Wapendwa, kwenye kipindi cha kwanza nilimaliza kabisa kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 14 ambaye inasema, naye neno akawa mwanadamu. Neno akawa mwanadamu maana yake nini sana? Wanaposema kwamba neno akawa mwanadamu, maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu akafanywa kuwa mwanadamu ndani ya Kristo. Hiyo ndio maana yake, wapendwa wasikilizaji. Yaani inamaanisha kwamba Kristo alifanywa kuwa kitu kimoja naye neno. Ndio maana kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi 3 inatuambia, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana yake ni nini? Unajua haya mafundisho ni vizuri kweli jinsi nimegusia kwanza hii mada, aiza haya maandiko, kwa sababu ni maandiko ambayo kila mtu anasema vya kwake. Hii hapo mwanzo kulikuwa hapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, alikuwa Mungu. Maana yake nini? Wanaposema kwamba hapo mwanzo kulikuwapo neno, maana yake hapo mwanzo kulikuwapo Roho Mtakatifu, kulikuwapo nguvu ya Mwenyezi Mungu, kulikuwapo ulinzi wake Mwenyezi Mungu, kulikuwapo uweza wake Mwenyezi Mungu. Huo uweza ukafanywa ndani ya mwanadamu ambaye ni Kristo. Hapo mwanzo kulikuwapo neno. Sasa wengine wanasema kwamba hapo mwanzo alikuwapo neno, neno ndiye Kristo. Mnaanza tofauti. Kumrazi. Mnisamehe wandugu, jicho aliko vizuri zaidi. Hapo mwanzo kulikuwapo neno, maana yake hapo mwanzo kulikuwapo Roho Mtakatifu. Ndio maana yake. Kwa hiyo hilo neno ambao wanasema hapo sio kwamba ni Kristo, hapana, bali hilo neno ambalo ni Roho Mtakatifu ndiye aliyeingizwa, ndiye aliyefanywa kitu kimoja na Kristo. Hapo mwanzo kulikuwapo neno, sio kwamba hapo mwanzo kulikuwapo, kwa sababu hapo ndipo wanapokamata kwamba hilo neno ni Kristo. Kwa hiyo Kristo alikuwa Mungu na Kristo ni Mungu. Ndipo hapo mnapokamata kila kitu, hapana. Na hilo ni kosa ambalo watu wengi wanatumia. Hapo mwanzo kulikuwapo neno, sio kwamba hapo mwanzo kulikuwapo Kristo naye neno alikuwa ni Mungu, yani yeye Kristo alikuwa ni Mungu na hakuna kitu ambacho kilifanyika bila yeye. Ina maana kwamba bila Kristo hakuna kitu ambacho kilifanyika. Hapo ndipo watu wengi wanaishia, na ndipo Utatu Mtakatifu unakomalia hapo kabisa, unapiga ngoma hapo. Na hilo ndio kosa ambalo hao wazungu wamekuja kuwafundisha. Hapo mwanzo kulikuwapo neno, maana yake hapo mwanzo kulikuwapo Roho Mtakatifu. Naye neno alikuwako kwa Mungu, maana yake naye Roho Mtakatifu alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, maana yake huyo mwanzo ambaye ni Roho Mtakatifu alikuwapo kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, yani vyote vilifanyika kwa Roho Mtakatifu, maana ni Roho Mtakatifu aliyeumba kila kitu. Wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Bila Roho Mtakatifu hakuna kitu chochote ambacho tunakiona na kisichoonekana kilichofanyika bila yeye Roho Mtakatifu. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Unapoelewa hivyo na unapofunuliwa haya huu ufunuo, tayari unakuja kuelewa kwamba oh, kumbe kweli kweli Roho Mtakatifu si Kristo na si Mungu. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo nyinyi ambao mnachukua kwamba Utatu Mtakatifu mnachukulia hii Yohana 1:1-3 sana kwamba hapo neno alikuwa ni Kristo. Hapana. Baada ya hilo neno kuwepo, Kristo sasa naye akaonekana, maana neno limekuja kabla. Kwa sababu neno lilikuwepo kabla Kristo hajakuwepo, hata hajaumbwa huko mbinguni, neno lilikuwa tayari. Maana nilo neno ndilo lililoumba kila kitu, kuwe hivi na kukawa hivi. Kristo mzaliwa wa kwanza aonekane na akaonekana. Na ili kufanyika ni kutumia uweza, na uweza ambao ulifanyika hivyo ni Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu ndiye aliyesababisha Kristo kuonekana. Ni hilo neno hilo. Na hilo neno lina, yani kuna neno Roho Mtakatifu. Acha nikwambie, kuna vipengele vya kutosha jinsi nilivyokuambia. Katika Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu anaweza kuonekana kama vile neno. Kwa kipengele kimoja ni neno, kwa kipengele kingine ni miujiza, kipengele kingine ni ushauri, kipengele kingine ni unabii. Hivi vyote ni vipengele vya Kristo. Kwa hiyo wakati waliposema kwamba neno alifanywa mwili, ni kwamba ni Roho Mtakatifu, ni kipengele chake Roho Mtakatifu ambaye ni kimekuja kwa njia ya neno, ndicho kilichoingia ndani ya Kristo ili kifanye Kristo kuwa kitu kimoja na yeye. Lakini neno linatoka kwake Roho Mtakatifu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kilitendeka bila yeye. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Na ndio maana kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 5 inasema, ndio maana Kristo alipokuja ulimwenguni alimwambia Mungu, hukutaka tambiko wala sadaka, lakini umenitayarishia mwili. Ndivyo Kristo alivyosema. Roho Mtakatifu, mpendwa msikilizaji, alichukua mwili ndani ya Kristo. Wakati gani? Wakati gani ambapo Roho Mtakatifu alichukua mwili ndani ya Kristo? Tunaona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 18. Hapa ndipo tunapojua kwamba Roho Mtakatifu alichukua mwili ndani ya Kristo. Kumbukumbu la Torati 18:18 inasema, nitawateulia miongoni mwa ndugu zao wenyewe nabii kama wewe. Hapa anaongea na Musa. Nabii kama wewe, nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayo mwamuru. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, nikupenda kuonyesha kwamba nitaweka maneno yangu. Wakati Mwenyezi Mungu anaposema kwamba nitaweka maneno yangu, atatumia Roho wake Mtakatifu ambaye atatoa moja kati ya vipengele ambavyo hicho kipengele ni neno ambalo litamwingia Kristo ili apate kutufundisha. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu kulijua. Na kitabu cha Yohana sura yake ya 12 mstari wa 49 inasema, mimi sikunena kwa mamlaka yangu mwenyewe, ila Baba aliyenituma ndiye aliyeniamuru niseme nini na niongee nini. Wakati Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni, alipokuwa akifundisha, alipokuwa akifanya miujiza, sio kwamba ni yeye aliyekuwa akitenda hivyo kwa mamlaka yake mwenyewe, bali alikuwa ni mamlaka yake Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu alimfanyia nini? Alimtuma aje aongee. Kwa hiyo Kristo ni kama vile kwa njia moja tunaweza tukasema kwamba ni mtume, yani ametumwa na Mwenyezi Mungu, lakini ni mtume ambaye yuko tofauti na mitume wengine ambao wameshawahi kufika. Ni nabii ambaye yuko tofauti na manabii wengine wote ambao unaweza ukasema kwamba walikuwepo katika ulimwengu huu. Na yeye anakuambia kwamba yale yote aliyokuwa akiyaongea, akiyasema, akiyanena, sio kwamba ni yeye mwenyewe ambaye alikuwa akibuni, bali ni Baba ambaye aliyekuwa akifanya hivyo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe amesema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nitafanya nini? Nitakuteulia, nitawateulia miongoni mwa ndugu zao wenyewe nabii kama wewe, nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Ndio maana Kristo anapenda kuthibitisha na kusema kwamba yeye ikiwa alikuwa akiongea, sio kwamba ni yeye, bali ni Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu aliyesema tangu awali kwamba ataweka maneno yake ndani ya Kristo na ambaye ataenda kuongea. Maana Mungu hana haja ya kuongea, kwa sababu ukisikia sauti ya Mungu unakufa, mwanadamu kama mimi. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Kristo naye anakuja kuthibitisha kwamba amewekwa maneno ya kuongea. Kwa hiyo wakati anaposema kwamba mimi nasema hivi na hivi na hivi na hivi, ujue kwamba ni Mungu ndiye anayesema hivyo. Na ndio maana tatizo ni kwamba leo watu wanaanza kuabudu Kristo, lakini huna haja ya kuabudu Kristo. Wa kuabudiwa ni Mungu peke yake aliye mbinguni, ni Mungu mwenyewe. Hata Kristo mwenyewe anaabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati alipokuwa akizungumza na yule mwanamke ambaye ni Msamaria, alisema kwamba yule mwanamke alimwambia, wewe unatuambia kwamba sehemu ya kuabudu ni kule Yerusalemu, wakati sisi babu zetu walikuwa wakipanda milimani kwenda kuabudu.
Lakini Kristo alisema kwamba ninyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi, wakati Kristo anaposema sisi, ina maana kwamba na yeye pia yuko ndani, lakini sisi twakiabudu tukijuacho, kwa sababu Kristo pia anaabudu Mwenyezi Mungu. Na wakati alipokuwa na shetani alimwambia namna gani? Wa kuabudiwa ni yeye tu, ni Mwenyezi Mungu. Hakusema kwamba wa kuabudiwa ni mimi na Mungu, hapana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mnashindwa kuelewa. Na ni vizuri wakati Kristo anapoongea mupate kujua, kwa sababu kuna mambo ambayo Kristo kama vile mwanadamu, kulikuwa maneno yake kama vile mwanadamu na kunakuwa maneno yake Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka. Sasa inatakiwa mjue ni wakati gani ambapo Kristo anaongea kama yeye mwanadamu na wakati gani ambaye anaongea kama vile mtu ambaye anatumwa na Mwenyezi Mungu, ambaye anaongea maneno ambayo ameambiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kulikuwa wakati ambapo Kristo alilia, wakati Lazaro alipokufa, alipoona watu wengine wanalia pale, na yeye aliingiwa machozi yakadondoka. Wakati anapodondosha machozi analia kama vile mwanadamu. Sijui kama inaeleweka. Hapo tayari mnajua kwamba sio kwamba Mungu ndiye ametuma ulie, lakini kama vile mwanadamu na yeye analia. Kwa hiyo wakati anapoongea kitu, sio kwamba ni yeye ndiye anayesema, bali ni Baba ndani yake. Ndani yake inavyosema ni neno ambalo Mungu amemwekea, ndio linalomwambia sema hiki. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kitabu cha Mathayo sura ya 24:36. Kumradhi kwanza nakuja. Kumradhi wapendwa, nilikuwa naangalia kama mambo yangali vizuri. Kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 36 inatuambia hivi: lakini juu ya siku au saa hiyo hakuna mtu ajuaye itakuwa aidha itakuja lini. Hapa Kristo anaanza kusema kwamba katika hicho kipindi, maana wanafunzi walikuwa wakimuuliza Kristo, utuambie sasa hayo mambo yatatokea lini na nyakati, aidha kitu gani ambacho kitaonyesha kwamba kweli kweli muda umefika. Sasa Kristo akawajibu akawaambia kwamba lakini juu ya siku au saa hiyo hakuna mtu ajuaye itakuwa lini, aidha itakuja lini. Wakati anaposema hakuna mtu, yaani hapa ulimwenguni pote hakuna mtu ambaye atajua ni wakati gani ambapo hayo mambo yatakayotokea. Anaendelea kusema wala malaika wa mbinguni. Na anapogusa kuhusiana na malaika wa mbinguni, yani anaingia katika sasa ulimwengu wa kiroho. Hata wale watu wa kiroho ambao ni malaika, viumbe vya kiroho ambao ni malaika, hakuna ajuae. Wala mwana. Akasema hata mimi mwenyewe ninayowaambia, hata mimi sijui ni lini ambapo vitu hivyo aidha mambo hayo yatatokea, bali Baba peke yake. Akamalizia kusema kwamba Mungu ndiye anayejua yeye peke yake. Na mimi napenda kuwaambia kwamba natakiwa kuelewa kwamba wanaposema kwamba ni Mungu peke yake tu ndiye anayejua, lakini nakwambia hata Roho Mtakatifu pia anajua ni nyakati gani, ni wakati upi, ni majira yapi ambayo hayo mambo yatatokea. Hata Roho Mtakatifu yeye anajua. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Matendo sura yake ya kwanza mstari wa 7 inasema, lakini Yesu akawaambia, nyakati na majira ya mambo hayo viko chini ya mamlaka ya Bwana, aidha ya Baba yangu, wala si shauri lenu kujua yatakuwa lini. Matendo 1:7 inatuambia kwamba nyakati na majira viko chini ya mamlaka ya Baba. Na mamlaka ya Baba ni nini? Mamlaka ya Baba ni Roho Mtakatifu, ni uweza wake. Kwa hiyo moja kwa moja tunakuja kuona kwamba mamlaka kuu yake Mwenyezi Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Na ndio maana kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 31 hadi 32 nasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, watu watasamehewa dhambi na kufuru zao zote, lakini hawatasamehewa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
Tena asemaye neno la kumpinga mwana wa mtu atasamehewa. Huyo atasamehewa. Lakini yule asemaye neno la kumpinga Roho Mtakatifu hatasamehewa, wala katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu ujao. Nikupenda kuonyesha kwamba, wapendwa wasikilizaji, unapokufuru Roho Mtakatifu, yani unamkufuru Mungu. Maana Roho Mtakatifu ni uweza wake Mwenyezi Mungu. Unapomtusi Roho Mtakatifu ni kama vile umemtusi Mungu, kwa sababu huu ni uweza wake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Kristo anasema unaweza ukamtusi, kama utamkufuru utafanya vingine kama jinsi tulivyosoma kwake. Ukiomba msamaha unaweza ukasamehewa, lakini ukisubutu kukufuru Roho Mtakatifu, kuisha, ni dhambi ya milele. Unaona sasa umuhimu, aidha unaona utofauti kati ya Roho Mtakatifu na Kristo. Sijui kama unauona huo utofauti. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni mkuu kuliko Kristo. Na yeye Roho Mtakatifu ameonekana kwa sababu Mungu amependa aonekane. Kwa hiyo ikiwa Mungu ndiye aliyeumba, aidha sijui kwa uweza wake ameweka Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu hawezi kuwa sawasawa na Mungu. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba na Roho Mtakatifu na Mungu na Kristo yani ni tofauti. Hatuwezi tukalinganisha Mungu na chochote. Hatuwezi tukalinganisha Mungu na Roho Mtakatifu, maana ni Mungu ndiye aliyeweka Roho Mtakatifu. Hatuwezi tukamlinganisha Kristo na Roho Mtakatifu, maana ni Roho Mtakatifu ndiye aliyesababisha Kristo akuwepo. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 10 inatuambia hivi. Tunaenda kumalizia malizia. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 10 inatuambia, hayo ndiyo mambo Mungu aliyotufunulia kwa njia ya Roho wake. Maana huyo okay, sawa sawa, nimeandika vibaya. Maana huyachunguza kila kitu, hata mambo ya ndani kabisa ya Mungu. Huyu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Wanawaambia kwamba Roho Mtakatifu huwa anachunguza hata mambo ya ndani ya Mwenyezi Mungu. Na wanaposema kwamba anachunguza mambo ya ndani ya Mwenyezi Mungu, ujue kwamba Roho Mtakatifu si Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi kuchunguza mambo yake yeye Mungu. Lazima kuwe mtu ambaye yuko juu, aidha mtu fulani ambaye anakuja kuchungulia mambo ya mtu mwingine. Na ikiwa Roho Mtakatifu anachunguza mambo ya ndani yake Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hata siku ya mwisho ambayo ni yake inayojulikana, yeye Roho Mtakatifu anajua ni siku ni itatokea namna gani, ni wakati upi, kwa sababu yeye anachunguza hata mambo ya ndani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu naye pia anajua siku ya mwisho, anajua siku ya mwisho itakuwa namna gani. Kwa hiyo napenda kuonyesha kwamba Mungu si Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko chini ya Baba, yuko chini mamlaka ya Baba, kwa sababu ni Baba aliye juu ya kila kitu, yeye ndiye aliye juu ya yote. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kulinganishwa naye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nyinyi wote mnaosema kwamba Kristo ndiye Baba Mungu, kwamba Kristo ni Roho Mtakatifu, nyinyi mnaosema kwamba Kristo aliacha ukuu wake, alikuwa Mungu, yeye ndiye alituumba, akaacha kiti, akashuka aje kuingia mtumbo ya mtu ambaye ameumba, huyo atakuwa Mungu wa namna gani? Alafu sisi ambao tumeumbwa tunampiga mafimbo, tunamsulubisha kwenye mti, ingawa wengine wanasema kwenye msalaba. Huyo atakuwa Mungu wa namna gani? Tufikirie kwanza hayo mambo ambayo ni machache, ni madogo, lakini muhimu kuyafikiria, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo tunayafanya na tunayasema, lakini bila hata kufikiria sio vizuri. Ndugu zangu, Mungu ni Mungu. Mungu hana haja ya kushuka. Ashuka aje kufanya nini? Huyu Mungu ambaye mmekuja kufundishwa nyinyi ya kusema kwamba yeye Mungu, yeye Kristo, sijui Yesu ndiye Mungu Baba, tena yeye ndiye Roho Mtakatifu, Haya ni mafundisho ambayo yameletwa na Constantin ambaye alikuwa empereur, aidha mfalme wa Kirumi, ambao walileta hayo mafundisho ya Utatu Mtakatifu. Na hayo yote walifanya hivyo kwa ajili ya kuwakamata, kwa sababu walikuwa na lengo la kuunda huyo Kristo ambaye ni Borgia, nywele ndefu, macho ya bluu, kwamba yeye ndiye Mungu Baba, yeye ndiye Roho Mtakatifu, kila kitu wamempeleka yeye, na ndio maana watu wanaweza kumuona wakati wanapoomba, wanamuona huyu huyo. Wakati wanapoomba wanasema kwamba wanaomba Mungu, wanaomba Mungu, kumbe wanaomba Yesu. Hauwezi kumuomba Yesu. Unaweza kumuomba Yesu kwa sababu ni jina ambalo limekuja hivyo, lakini wa kuombwa ni Mungu tu, wa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Ikiwa mimi ninamuomba Mungu, kwa nini wewe unaweza ukaniomba mimi? Wewe si unamuomba yule kule, unamuomba yule ambaye mimi naomba. Yeye mwenyewe Kristo ameonyesha kila kitu kwamba sisi tunaomba, tunamwabudu yule. Sasa kwa nini wewe unaendelea kumwabudu yeye wakati anakuambia kwamba sisi tunatakiwa kumwabudu yule ambaye ametuumba sisi sote? Kwa sababu Kristo pia ameumbwa. Kumheshimu Kristo ni vizuri, kumsifia ni vizuri, kazi aliyoitenda hapa ni nzuri, vizuri zaidi sana. Ninaposema hivi sio kwamba nakufuru. Wengine wanafikiri kwamba nakufuru. Mnajua maana ya kufuru? Wengine wanaweza kusema kwamba Imani anakufuru Kristo. Hapana. Kufuru ni namna gani? Wakati ninaposema kwamba Kristo si Mungu, sio kwamba nakufuru. Najua kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, sio Mungu. Ninapokufuru Kristo ni kwamba ni kukataa kwamba Kristo hakukuwa mwanadamu, hajawahi kushuka, hakufa kwa ajili ya dhambi zetu, yeye tangu mwanzo kwamba hakuwa mwana wa Mungu. Hiyo ni kufuru. Hapo na kufuru. Lakini naposema kwamba Kristo si Mungu, sijakufuru na kuambia tu sehemu aiza nafasi aiza wadhifa alio nao. Kristo ni mwana wa Mungu, mzaliwa wa kwanza wa Mungu, mzaliwa wa kwanza wa Mungu, mzaliwa wa kwanza katika uumbaji wote ule, kwa mambo ambayo yanaonekana yasiyoonekana. Yeye ndio alikuwa wa kwanza. Sasa mtu ambaye ameumbwa tena atakuja kuwa Mungu namna gani? Ili Kristo kuwa Mungu lazima kwamba anatakiwa kwanza yeye asizaliwe kwanza, awepo tangu awali. Sasa hiyo haitawezekana kwa sababu Mungu yupo tangu awali, yupo tu. Mungu hana mwanzo, lakini Kristo anao mwanzo. Kwa hiyo tayari inakuja kuonyesha kwamba Kristo si Mungu. Sasa kwa nini tunasoma soma maandiko ambayo sisi wenyewe tunayaona lakini hatupendi kuyatumia kama jinsi yalivyo, wapendwa wasikilizaji? Kwa hiyo Kristo sio sawasawa aidha mkuu kuliko Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mkuu kwa sababu ni yeye ndiye aliyesababisha Kristo kuwepo. Ikiwa Kristo alizaliwa ni kwa ajili yake. Ikiwa Kristo aliitwa mwana wa Mungu ni kwa ajili yake. Kwa hiyo Kristo hawezi kuwa sawasawa aidha mkuu kuliko Roho Mtakatifu. Hii ieleweke vizuri. Kwa hiyo ni uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uwezo wa Mwenyezi Mungu hauwezi ukashindwa na kitu kingine aidha na mtu mwingine. Kwa sababu huu uwezo ndio unaokupatia wewe nguvu. Huu uwezo ndio unaokufanya wewe kuwa. Yeah. Kwa hiyo kwa kumalizia ni kusema kwamba nikupenda kuambia kwamba mafundisho ya Utatu Mtakatifu ni mafundisho ya kishetani. Itawaumiza sana Wakristo ambao hata mimi nilikuwa Mkristo. Na mtasema sasa Imani umeshakuwa nani? Kwa sababu kuwa Mkristo, Kristo ni maana yake nini kwanza? Kristo maana yake wanasema kwamba ni mwokozi, aidha mkombozi. Na Ukristo ulianza wakati gani? Mkristo wa kwanza kuitwa Mkristo aliitwa katika nchi ya Antiokia. Na Antiokia ni wapi? Ni huko Ulaya. Na mnasema kwamba Kristo yeye ni Myahudi. Na Wayahudi ni wanakaa wapi? Na walikuwa wanamuita nani? Hawakuwa wanamuita Kristo kwamba ni nani ni wafuasi wa Kristo kabla ya hawa walikuwa wakiitwa nani? Ukienda huko wao Wayahudi wa uongo wanasema kwamba ni Masia, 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 ndio jinsi wanavyoita. Sasa hawa wazungu wao ndio watawafundishana Kristo, kwa sababu wanafanya hivyo kwa sababu huyu ambao wameunda ni wa kwao. Na ndio maana unasikia kwamba Wakristo wa kwanza kuitwa Wakristo waliitwa katika nchi gani? Kwa sababu ni wenyewe ndio waliunda huyo Kristo wao ambaye ni mzungu wa macho ya blue na nywele ndefu.
Wanakuja kuweka Utatu Mtakatifu kwamba Mungu ni n'importe quoi, kwamba Yesu ni Mungu Baba, yeye aliumba akaacha kwanza enzi akakuja kuingia mtumbo ya mwanamke akazaliwa, n'importe quoi. Mafundisho ya kishetani. Na unaposema hivi kwa watu ambao ni Wakristo wanajisikia vibaya. Oh, hapana, Utatu Mtakatifu. Hata mimi nilikuwemo. Nilikuwemo na mimi nifikiri ni hivi Utatu Mtakatifu kwamba ni mafundisho ya kweli, lakini ni mafundisho ambayo yameletwa na wanadamu. Na unapochunguza maandiko kweli kweli, unaposema kwamba Kristo ni Roho Mtakatifu, Kristo ni Mungu Baba, yani tutakuwa kama vile hatuna hata akili, hatuwazi, hatufanyi vitu vingine. Kweli nakwambia, kanisa, dini ni sumu. Dini ni sumu kabisa. Hazitufanye sisi kuwaza. Tunabakilia pale pale ambapo tumekuja kufundishwa tu. Mtu analeta mawazo yake kule, anapanda jukwani, anatuambia sisi zote amen, ndio hivyo tu. N'importe quoi. Na Biblia mambo mafundisho yote yako wazi. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu ambao ni Wakristo, msijisikie vibaya. Na nyinyi ndugu zangu Waislamu nao dai kwamba sijui Yesu aweza mnaita Issa kwamba yeye alikuwa ni mtume, na si mtume kawaida. Ni mtume ambaye yuko tofauti na mitume wote. Yeye ni mwana wa Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu kabisa, ambaye alifanya mambo ambayo hakuna mtu, hakuna mtume ambaye anaweza akafanya na ambaye alifanya mambo kama aliyoyafanya. Hakuna. Kwa hiyo wapendwa, nafikiri kwamba tumeweka wazi huu Utatu Mtakatifu kwamba ni mafundisho ya kishetani, sio mafundisho ya kimungu, ni mafundisho kabisa kwa 100% ya kishetani, kwa sababu inapenda kuweka kila kitu kwa Kristo. Muabudu Kristo, mfanye kila kitu Kristo. Ijao yeye mwenyewe alipewa maneno ili aje, yeye ni kama vile mjumbe amepewa na Mungu, uende ukafanye hivi. Kuliko sisi amekuja kutuonyesha tumjue Mungu, sisi tunaanza kumuona tu yeye, hatumuoni yule ambaye amemtuma. Hicho ni kitu ambacho ni cha kushangaza sana, ni kitu cha aibu. Na wakati ikiwa bado ungali unaabudu Yesu, ambao unasema Yesu, haujamjua Mungu. Unapaswa kumwabudu Mungu. Unapaswa kumwabudu Mungu. Mungu peke yake ndiye wa kuabudiwa. Hakuna mwingine ambaye unapaswa kumwabudu. Hata Kristo naye anaabudu Mungu. Ikiwa Kristo yuko kwa sababu Mungu amependa awe. Ndivyo ilivyo. Wapendwa, naamini kwamba haya mafundisho kwa wengi labda yatawaumiza, lakini sio lengo, bali nipenda kuweka kila kitu nafasi yake. Tujue Kristo ni Kristo, tujue Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu, na tujue Mungu ni Mungu. Na wale ambao wangali na utata zaidi na kuendelea kusema kwamba oh, Kristo ni Mungu, waweza Yesu ni Mungu, Mungu Baba, mafundisho nitaleta kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akipenda, nitaleta hayo mafundisho tena ya kuonyesha kwamba kweli kweli tena Kristo si Mungu. Vithibitisho viko vya kutosha tu. Nimeenda kwa hii njia zaidi, nimegusia Roho Mtakatifu zaidi na Kristo kuwaonyesha kwanza tu kwamba hata Kristo si mkuu aweza sawa sawa na Roho Mtakatifu. Nikupenda kuonyesha hicho. Alafu mambo mengine yatakuja baadaye. Nafikiri kwamba leo mafundisho ya leo yalikuwa kidogo yenye level nyingine tofauti kwa sababu ni ya kiroho zaidi, lakini mafundisho yatakuja mengine yale ya kuwaonyesha mambo ya marangi, mambo ya nani ya taifa la wana wa Israeli na vingine si weusi na namna gani, mambo mengine yalivyokuwa yatakuja. Mwenyezi Mungu awabariki sana tena sana.